Habari yako, unatazama Uni Online TV kupitia YouTube na Instagram. It's your boy Chance TZ na niko na Notch 03.
Of course tunapatikana kupitia Uni Online TV, lakini pia usisahau kudownload application yetu mpya kupitia Play Store, sio Uni Online TV, pakua pale utakuwa umetisha kinoma noma.
Na ukishapakua pale kwenye Play Store sasa kujisajili, fanya kujisajili iweze kuwa mzuka zaidi, lakini pia YouTube tunaandika Uni Online TV, una subscribe, unagusa kengele, lakini pia Instagram
Ya Instagram kama Uni Online TV vile vile tufollow ili habari zote za msingi ziweze kufikia pale pale kiganjani kwako, au sio Mnyamwezi?
All over presenting to you the new brand new session, brand new segment inaitwa Miyeyusho mzee.
Ya bana, hiki ni kipindi kipi ambacho kina highlight wale ambao wanazingua kwenye jamii, wale ambao design fulani wanaingia chini ya kapeti, ujanja ujanja mwingi, lakini lengo ni kuwarekebisha tu.
Yo, brand new segment, brand new session kupitia Uni Online TV. Mimi naita Miyeyusho mzee, au vipi?
Of course kwenye list ya waliozingua, of course namba moja tunamweka mtu mzima Diamond Platnumz.
Ya D Platnumz, D33 Dangote.
Of course ni kitu gani amefanya vile, tukumbushe Chance
Bwana Diamond Platnumz kwanza amechelewa kufika msibani wakati anatoa salamu za mwisho. Mwili ulifika pale Karimjee saa 3 kamili za asubuhi, ulikuwepo tayari pale, lakini D Platnumz amefika pale saa 7 mchana. Kitendo ambacho kimempelekea mpaka kuzuiliwa kwenda kutoa salamu zake za mwisho.
Na hakuishia hapo, msiba ulianza almost tangia Jumatano. Ya, ulikuwa pale pande za Mikocheni kwa wazazi wake Ruge mwenyewe, lakini hatukuona au hazikuwepo signs zozote za D Platnumz kutokea kwenye ule msiba, kitendo ambacho kiliwafanya watu wengi washangae kwa sababu we all know mchango wa Ruge Mutahaba kwenye mziki wa Diamond Platnumz.
Hamna msanii ambaye anaweza akajutia mchango wa Ruge Mutahaba kwenye mziki wa Bongo Flava. Imeanzia mbali sana unajua.
Yeah, of course.
Since day wasanii wengi sana wameshow love, wameonyesha support yao kwamba mchango wa Ruge Mutahaba kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava imekuwa ni kubwa sana. Unajua zile namzungumzia Diamond Platnumz.
Yeah, lakini we all know kama kabla ya hapo Diamond Platnumz na Ruge walikuwa kwenye mgogoro fulani hivi. Hata kabla ya mazishi we all know kwamba nyimbo za Wasafi zilikuwa hazipigwi kwenye Clouds Media Group, au sio bana? Lakini hiyo sio sababu, mtu akishakufa you got to pay his respect babu, au sio?
Yeah. Na Miyeyusho ya pili au vipi? Mtu alizingua namba 2 kabisa ni mtu mzima Dudu Baya hapo.
Ya, Dudu Baya ameyeyusha sana wiki hii. We all know kitu alichokifanya. Ameposti video kadha wa kadha kuhusiana na msiba wa Ruge, lakini haikuwa positive sana, ilikuwa negative. Alikuwa akimkashifu sana marehemu, kitendo ambacho kilifanya hadi polisi wakaamua kumuita. Kitu gani vile mwanangu?
Bwana aliitwa Central yule, aliitwa Central of course. Alienda pale, aliitwa pale aweze kutoa sababu ni kwa nini anafanya vile, na kwa tamaduni za Kitanzania haifai ile, haipo kabisa ile. Marehemu akisha kama ni marehemu tayari haja kumzungumzia kwa ubaya.
Ya, mpaka sasa hivi hatujui nini kilichotokea, lakini jamii pia ilikerwa, mpaka baadhi ya wasanii ambao tunaita vioo kwenye hii ya jamii yetu waliamua kutoa diss track, waliamua kutengeneza nyimbo ambayo ilikuwa na diss matukio ya Dudu Baya na vitu kama hivyo hapo. Design kama anaona mabaya ya watu afya yake anakuwa ajioni vile.
Yanazungumzia wakishirikiana vizuri kabisa na Young Killer, waliachia ngoma yao inaitwa Dudu Baya nini sijui, ila wamezungumzia vitu kibao, yani vitu ambavyo viko nyuma ya kamera vya Dudu Baya.
Yeah, ile ilikuwa
Baya Dudu Baya vyote viko mle ndani.
Ngoma ilimlenga Dudu Baya, matendo yake na vitu kama hivyo hapo, vitu ambavyo anakuwa akifanya negative, afu design kama tunamkaushia kwamba na yeye pia tunamjua, au sio bana?
Ya Dudu Baya umeyeyusha kinoma noma wiki hapa, na of course inabidi ubadilike. Unajua jamii kisha kuangalia, ukishakuwa kioo kwenye jamii basi inabidi usio unayeyusha watu.
List yetu ya Miyeyusho kupitia Uni Online TV, au sio bana?
Yeah. Lakini pia nakukumbusha sasa kudownload app yetu kwenye Play Store kwa mtumiaji wa Android. Gusa install, download kisha jisajili. Ukishafanya hivyo unakuwa mshikaji wetu nambari 1 kabisa.
Pia ukitembea na Instagram pamoja na YouTube, au sio bana? Tu follow pande za Instagram, lakini YouTube wafanyaje vile mnyama?
Bwana YouTube pale ukigusa kengele, subscribe, ukishaandika Uni Online TV, utakuwa umetisha sana mzee. Usisahau kugusa kengele ile.
Yeah, of course. _03 ndio unavyopatikana kwenye Instagram.
Chance T the day kwenye Instagram. We sign out like this.